I want to take this opportunity to congratulate you for 21 days at the Machakos Empowerment Center. You behaved well. What we are training you for was character and behavior change, social skills, discipline and patriotism. Nyinyi sasa mumekuwa Wakenya wazuri, si ndio? And I want to take this opportunity to congratulate all the 1,000 youth for not even dropping out. Hakuna youth hata moja ali drop out. Tulipomaliza hiyo stage ya kwanza, mkakuja stage ya pili. Stage ya pili was acquisition of technical and vocational skills for 3 months. Within the 3 months, mumepata skills za motor vehicle mechanics, electrical installation, food and beverage, hairdressing and beauty therapy, plumbing, tailoring, masonry and welding. From 7th to 17th of this month, mukaingia kufanya examinations za NITA, si ndio? And I'm sure by the grace of God, you're all going to pass. So hapa kila mmoja ataenda na 4,704 kwa ile kazi mulifanya, si ndio? And you know why we are rewarding you? Because you're good children. Let nobody in life ever tell you that you cannot make it. Tunaelewana?
Wanafunzi wanataka kuona mama yao gavana. Songa mbele.
So inawekwa ikiwa aje?
Una switch off the circuit breaker.
Yeah. Mumekuwa ma expert, eh? Eh? Yes. Piston squeezer.
Andika hapo, alafu sasa just start this.
My name is Stephanie Chalo from Mutituni Ward, and we are in Chemutheke Vocational Training Center. I was pursuing event and DJing class, and I'm very grateful to Our Excellency Wavinya Ndeti for giving me the opportunity and giving other students opportunity to be here and pursue different courses. I really appreciate her and the Machakos County. May God bless her and extend her territories. I've learned so much. One, discipline. There are other courses that we did, like ICT and guidance and counseling, and even safety. Before I came to this program, I was jobless, one. And now I've gotten a skill that I'm going to pursue there outside, that is DJing. And I know with time goes, I'll be somewhere at life, I'll be somewhere where I'll be pursuing my DJ career. We are very much grateful for the things that she has done to us, more so the awareness that we have gotten. It's really having a positive impact into our lives as youth.
My name is Gregory Musau from Mumbuni North Ward. I joined the MYS, that is the Machakos Youth Service, under the sponsorship of our able governor, Madam Wavinya Ndeti. It has been beneficial from the boot camp where discipline was instilled in us, then to the second phase, which was our vocational training. We came, we learned, we had several courses. Specifically, I was in the class of events and management. It has been a smooth run. We have benefited a lot. Discipline has been into us from the society. We are ready to give back to the society. Life before MYS was tough. It was very tough. Some of us came from the streets. Some of us came from very humble backgrounds, but the governor was able to support us. She was able to conquer and help us overcome our challenges. And in a very special way, I'd like again to say thank you and thank you so much.
Enda ithyonthe ala tusakuitwe na atongoi onthe tithukume tina ngwatanio ni kana mwene nthi atetheke. Program te ya mwiko witu imbwe ni program nzeo ya utethia ciana ila ciucioka ku cia ku ila ciecocioka at least undu tinembwa ateithine kana andu electrical technicians, plumbers, nini mijengo kama hii, sasa tutakuwa sawa because wako, si ndio? And I want to commend and congratulate you for the community service. Mlifanya vizuri. We will try going forward. Wale maofisa ambao tumetrain sasa, ikiwa kuna nafasi za kuajiri watu, nyinyi, the fact that you have that certificate, you rate number one. You have an added advantage than anybody else. So sisi, I don't think kuna kitu ya militia sijui nini sijui nini hiyo watu. I think that is a petty politics. Na huyo nashindwa na hao watu na watu na waheshimu sana. Sasa wanasema militia, militia, militia. Hapa kuna militia kweli? Chifu anaweza kaa mahali tuna train militia, eh? County commander, county commissioner anaweza kuja kuangalia na kuofficiate kitu wanaita ati militia, militia kwenda wapi? So nafikiri wangoje na they go slow. Kuna njia mingi ya kugonga sisi, lakini hii ya training hawa andu maitu kakaini mutavyondo. When we were campaigning the other day, it's not too long ago, not everybody, but many places we went, especially early in the morning, tulikuwa tunapata kuna watu wamenunuliwa pombe, wengine wamekunywa vitu zingine. Even when you are starting, baadhi yenu hata kushika sahani ilikuwa ngumu. Tusiweke siasa kwa hawa, tuendelee. Sisi tunataka tuwasaidie both locally, within the county, na tukipata opportunity ya kwenda even out of this country, we recommend you to be considered, ndio muende muendeleze kujenga ulimwengu na nchi yenu na kujijenga nyinyi mkiwa katika hizo shughuli zingine, hata kama ni mataifa mengine, si ndio? So even as we speak today, your skills are in a lot of demand even within the country. Yeah? Kupata plumber siku hizi is not that easy. Thank God you are there. On top of that, wale those who are proceeding to colleges, to universities, to institutions of higher learning, you have a distinct added advantage. And I think even the theft that we have in this country, the mismanagement of public resources, I wish we could change our curriculum. Badala ya kutoka secondary enda college ama university, kwanza lazima uende a training like the way you have done. Ina instill discipline. And why am I saying this? Siku hizi mambo imekuwa mingi, wazazi wameshikana. Unaamka ukienda kutafuta kazi, hauna time ya kuketi chini na mtoto yako. Na ndio umeona hata wengine wanaingia kwa madawa ya kulevya, wanaanza kuvuta vitu zingine at a very tender age, wanaharibika. Na ndio maana as a country we are where we are. We are lacking even technicians, electrical technicians, the plumbers and the like. Kwa sababu kila mtu kichwa iko siku hizi iko kutafuta pesa, kutafuta pesa, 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 na ingine unatafuta ipatikani. So I want to thank gavana wetu sana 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 for this program. I wish we had the resources, at least tukuwe na 5,000, not even 2,000 youths waingie huko. Na unasikia mtu anasema militia, huyo hiyo laana. Na hii uongozi inasumbua watu. By the way, it's not that easy. And many of these fellows, I'm telling them to wait. Wacha gavana Wavinya amalize kazi yake na nangojea. So hakuna nafasi ati wataingilia wapi?
Have computer operators who are also trained. We have kufanya kazi huko nje. Hakuna mwanafunzi hapa hawezi fanya, hawezi ready to face the job market. Somebody who is going to university can use a year inside, you know what you are doing. The students can attest and say what they have done. With your permission, I can.
Kiw'u kyathimiwe kivaya na kiw'u kyu ndovo isu ikakwa ona villagers ala me vaa nundu kwakwa no vaa ngwenda utinacha withia no nethia ni beneficiary. Kwou nitukukulia kwa ndaia. Leo hapa kwetu mi kama tu hawa watoto naona sherehe ama ni aje? Governor, deputy governor akifika si ni sherehe? So we are so happy.
Biography imwe ya Kibaki. Kibaki aendie soma kuna landa mbe president usu witu tamwendete muno. Aendie soma kukuna landa mbe.
Chini. Kile kingine, Your Excellency, I want to take this opportunity to also, mkae sasa, to also thank our learners.
Tafadhali kuja usalimie hii kongamano.
Nyinyi mnasikia Kikamba? Nyote ni Wakamba? Kama unakaa na mtu wa... Okay, these people have been our neighbors.
Jina Kakumeni.